Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemfutia kesi na kumwachia huru msanii wa vichekesho nchini Idris Sultani pamoja na wenzake wawili baada ya Mkurugenzi wa Mashtaka Tanzania DPP kuieleza mahakama hiyo kuwa haina nia ya kuendelea na shauri hilo. Sultan na wenzake walikuwa wakikabiliwa na shitaka moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kuwa na kibali. Washtakiwa hao wamefutiwa mashtaka yao chini ya kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Uamuzi wa kuwafutia kesi hiyo umetolewa leo Agosti 17, 2021 na Hakimu Mkazi Mwandamizi Yusto Ruboroga baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya washtakiwa hao. Awali wakili wa serikali Neema Mosha alieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo ilikuwa imetajwa kwa ajili ya ushahidi, lakini mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Taarifa hii imeendelea na Dennis Mtima.
Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.